Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya ukiendelea na shughuli zako, lakini kama una changamoto yoyote ile, labda ya maradhi au vipi, basi muombe Mwenyezi Mungu akupe nafuu na uweze kurejea katika hali ya kawaida. Na bila shaka wengine wakati ukifurahia afya njema, wengine pia wana maradhi. Kwa hiyo wenye afya njema wasiache kumshukuru Mungu angalau kwa kutoa sadaka, zaka na vitu kama hivyo, ili wasaidie kwa namna moja ama nyingine katika kuponya maradhi yao. Leo hii nitakusimulia simulizi itwayo Sauti ya Penzi, ambayo hii ina mfululizo. Jina langu ni Shabani Mwinyikayoka, mtunzi na msimulizi. Sikufikiri kama kwa pesa nilionayo ningeweza kuhudhuria onyesho lile ambalo lilisubiriwa kwa hamu kubwa na wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa namna onyesho lile lilivyotangazwa, lilitia hamu ya kila aliyelisikia kutaka kushuhudia ambacho kingejiri huko. Binafsi huwa napenda sana zeze, na kwa kuwa zeze la kisasa ni kinubi, yani violin, ilitosha kwangu kutamani kushiriki onyesho hilo la waimbaji wa Kimarekani ambao walipanga kutumbuiza katika onyesho maalum la kuchangia watu wenye tatizo la moyo katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania. Nilitamani kuona vinubi vikipigwa tu basi. Katika matangazo ilielezwa kuwa waziri mwenye dhamana ya michezo na burudani ndiye angekuwa mgeni rasmi, nami nilitamani pia kumuona mubashara waziri wangu ambaye alisifika kwa kutetea haki za wasanii kiasi cha kuwatafutia mikataba baadhi yao. Nakumbuka hata mimi nilipokuwa nikitafuta kibali cha kuchangisha uchapishaji wa kitabu changu kiitwacho Ladha ya Ulimi, nilikwenda ofisini kwake naye akanisaidia bila hata kuonana nami. Naam, nakumbuka niliondoka kwetu maeneo ya Yombo Vituka, mtaa wa Kiembe Samaki, mnamo saa 2 usiku na kuelekea Posta ambako ukumbi maarufu uitwayo City Hall ulikuwepo. Mfukoni nilikuwa na kiasi cha shilingi 15,000 za kiingilio, labda cha zaidi shilingi 1,000 ambayo ingenitosha kufika mjini, kisha wakati wa kurejea ningejua hapo hapo. Nitaka nikaone tu namna Wamarekani wanavyopiga kinubi. Kwa kawaida nauli huwa siweki mfukoni, na ndivyo ilivyokuwa. Wakati nikipanda daladala pale kwa Alimboa, na hata nilipolipa nauli chenji yangu ilibaki mkononi. Hata hivyo nilipofika Posta ndipo nilipopatwa na pigo kubwa baada ya kugundua kuwa ile 15,000 ilikuwa imeibwa. Nilijua kuwa imeibwa baada ya kuona suruali yangu ikiwa imekatwa kwa kisu au kiwembe chenye ncha kali sana. Hasira nilizokuwa nazo hazikumithilika na nilimwaga machozi kama mtoto na nikasimama eneo ambako ningeweza kuiona bahari kirahisi, kisha nikatulia huku nikiwaza cha kufanya. Baada ya tafakari ya muda mfupi, niliamua niende kwenye onyesho liwalo na liwe kuhusu kiingilio, nitajua huko huko. Sikuwa na uhakika wa kumkuta mtu ninayemfahamu, kwa maana watu tumetofautiana vilevi. Wakati mimi napenda vinubi, huenda wewe unapenda gitaa na mwingine anapenda drums, mwingine tumba na mwingine kitu chochote kile ambacho anahisi anapenda. Hebu nikuulize msikilizaji, wewe unapenda nini? Sijui, watu wengi wanatajaga nani. Basi pale nje ya ukumbi walihitaji moja kati ya vitu viwili tu, tiketi na fedha, na mimi sikuwa navyo vyote viwili. Nijaribu kuwaelewesha walinzi kuwa nimeibiwa kiingilio, lakini wakanipuuza. Tena wakanionya kuwa pale sio Uswahili, ni kiasi nivamie shughuli. Nijaribu kuwaelewesha, lakini hawakutaka kunisikiza tena. Zaidi mmoja wao akaniinua kama kifaranga cha kuku, kisha akanibana ukutani, huku akitishia kunitoa maharage niliyokula siku hiyo kwa ngumi za tumbo. Nikiwa katika hali ile, nikasikia sauti ya kiume ikipiga kelele kumwelekeza yule bouncer. Calm down security. Yule jamaa aligeuka na nikatazama ilipotokea, na tukamwona mzungu mmoja akiwasili pale. Yule bouncer akanishusha huku akiwa bado amenikwida shati. Yule mzungu alimuomba aniachie kisha niondoke hapo. Kwa shingo upande yule bouncer aliniachia, kisha nikasogea hatua chache kutoka pale huku nikikohoa kwa maumivu ya kubanwa na yule mbabe. Yule mzungu aliniomba nimsaidie kuteremsha mizigo kwenye gari lake, na nikachangamkia tenda hiyo kwa furaha nikiamini atanilipa pesa nyingi. Naam, akanilipa kiasi cha shilingi 10,000 nami nikashukuru, lakini alipotaka kuondoka nilimuomba kitu ambacho hakukitarajia. Niliomba anipe kinubi chake niondoke nacho kurejea nyumbani. Akashangaa sana na kuniuliza kama najua kukipiga, nami nikajibu kuwa sijui, bali nilihitaji kujifunza. Akacheka kisha akaniambia kuwa siwezi kujifunza siku moja na kujua. Hata hivyo akanipa zawadi niliyoifurahia kuliko zote wakati huo. Akanilipia tiketi nikaingia kushuhudia onyesho lile la hisani. Yule Baunsa alinitazama kwa hasira kisha akaropoka. Umekubali kuolewa ili tu uingie bure? Utaolewa wewe. Yule Baunsa alinitukana. Yalikuwa maneno ya kashfa sana kwangu na nilitamani kurejea kumshikisha adabu yule Baunsa, lakini ningemweza wapi kupambana na mtu mwenye mwili mkubwa namna ile. Nikaingia ukumbini. Hata hivyo, wakati nikitafuta kiti nilivutwa ghafla na kukunjwa shati, kisha alinivuta akanionyesha upande mwingine. Watu wa aina yako mnapaswa kukaa upande ule. Watu wa aina yangu, nilijiuliza, na nilipojitazama ndipo nikagundua kuwa nilivaa ovyo sana, na kule kukunjwa shati pale nje kulipelekea shati yangu kuchanika hasa upande wa mbele.
Hakika nilijihisi fedhea sana, lakini nikajitutumua na kuamua kuwa kudhalilishwa ilitosha. Nikasimama na kukunja ngumi. Yule jamaa ambaye pia alikuwa Baunsa alikunja ngumi tayari kwa kupigana. Je, nini kitaendelea? Tukutane Mungu akipenda, na kwa mawasiliano ni cheki kupitia namba 0715439740. Asante.